Asante sana Agnes Mbapo kwa habari hizo za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee na mjadala wetu hapa kuhusiana na mchango wa televisheni runinga katika maendeleo ya jamii, tukijadili mada hii mara baada ya dunia hapo jana Novemba 21 kuadhimisha siku ya televisheni, kutazama tu mchango wa chombo hicho cha mawasiliano katika kufikisha ujumbe kwa jamii. Tumeona kazi mbalimbali ambazo zinafanyika kupitia televisheni katika kuhamasisha kama ilivyo kazi ya vyombo vya habari kuelimisha, kuburudisha, lakini pia kuhamasisha jamii katika masuala mbalimbali. Tuje kwenye swala la maadili. Amini Anthony Mgeni, mgeni wetu hapa studio.
Naam.
Tukizungumzia masuala ya maadili katika au tamaduni hapa nchini Tanzania, televisheni ina mchango gani hapa?
Ina mchango mkubwa sana katika masuala ya utamaduni na kazi yake kubwa ya msingi ni kuhakikisha kwamba inalinda tamaduni zile ambazo zilizokuwa bora, kwa sababu moja ya vitu vya utambulisho wa taifa lolote ni kujali utamaduni wake, na kwa bahati mbaya sana hilo silioni kwa asilimia za kutosha, kwa sababu katika televisheni nyingi ukiangalia kuna tamaduni za kigeni nyingi. Watu wakiangalia television wanaweza kujifunza vitu vingi vya kigeni kuliko vya kwetu. Hatujatoa nafasi sana katika masuala ya ngoma za asili na kujua makabila. TBC wanafanya vizuri, hata redio kule unasikiliza, unapata historia ya tamaduni za zamani, unafahamu Wachaga huko Dar es Salaam, ni Mchaga umezaliwa Dar es Salaam, lakini angalau unatakiwa ufahamu kimsingi Wachaga wanaishije, tamaduni zao walikuwa wanaziamini vipi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo bado vinatakiwa kufanyika, bado hatujafanya vya kutosha katika kulinda utamaduni. Kwa bahati mbaya sana watu tumekuwa tukipokea sana tamaduni za magharibi na kufanya kuwa sehemu za vipindi vyetu. Na hasa tunapoweka muziki kwa kiasi kikubwa tunaweka muziki wa kimagharibi kuliko muziki wa kwetu. Kwa hiyo ukiweka katika mezania bado hatujafanya kazi kubwa kama watu wa televisheni, hatujafanya kazi kubwa ya kutosha.
Kwa upande wa maadili, upande mwingine tukizungumzia labda tabia za ambazo zinaonyeshwa katika televisheni, picha zinazoonyeshwa nyingine za kimagharibi. Kuna wakati mwingine vijana au hata watoto wanatazama vile vitu moja kwa moja. Mfano kwa hivi sasa, kwa maisha ya sasa hivi, Amini, unaweza ukawa umetoka nyumbani lakini umeacha watoto, unakuja kurudi usiku, labda na mama naye kwa upande hivyo hivyo. Watoto pale nyumbani wanakuwa kwa malezi ya dada, wanatazama kile kinachoendelea katika televisheni. Kwa hiyo wakati mwingine kama mzazi unatakiwa kuwa na jukumu gani katika kuhakikisha kwamba maudhui yale ambayo mtoto anayatazama hayatamuharibu au atakuwa vizuri katika swala la maadili?
Kwanza ni jambo ambalo kama watu wa televisheni wana deni kubwa sana kwenye hilo, na kujaribu kuangalia ni muda gani anaweka kitu gani. Hiyo ndio kitu ambacho ni kizuri sana cha kuifanya. Kwa mfano miziki ya magharibi ile ambayo wana nguo fupi na nguo ambazo zile si tamaduni zetu ambazo wakati fulani zinaweza ukaona matokeo yake kwenye jamii ya sasa. Zilipaswa kuwa ni muda ambao si muda ambao watu wanaweza wakawa katika mchana hivi ama jioni, wakati jioni, kwa sababu ukiwa jioni mmekaa na familia, wakati mwingine mnaangalia, mnaweza msione television ya kuangalia hasa kwenye burudani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwenye upangaji wa vipindi ni kitu ambacho wanapaswa kukiangalia sana, na hasa kuhakikisha kwamba jamii ambao ni watoto wanakuwa salama, kwa sababu watu wazima wanaweza wakachagua, lakini athari zinakuwa kwa watoto. Unaweza kukuta mchana huko kazini, watoto wamebaki pale, wao sasa ndo wanaamua waangalieni na vitu kama hivyo. Bahati mbaya sana ndio pendwa kwa watoto, kwa hiyo wataviangalia. Mwisho wa siku mtoto akili yake inajifunza hivyo kwamba ala, kumbe natakiwa niwe hivi, kumbe natakiwa niwe. Kwa baada ya muda unarudi unakuta mtoto ana tabia zingine tofauti na vile ambavyo unajaribu kumwelekeza. Kwa hiyo kwanza mzazi ana wajibu kwanza kuangalia, na wakati mwingine kuto kuruhusu zile television ambazo hazijaweka vizuri ratiba zake, lakini pia na televisheni zenyewe kwa upande wa pili kujaribu kuweka maudhui ambayo katika muda kama ule hayana athari kubwa sana, hasa kwa watoto ambao wana mapokeo makubwa sana.
Kuna vipindi vingine unaweza kutazama katika baadhi ya televisheni ukaona kipindi labda ni saa 8 kabisa mchana, lakini wanakuambia maudhui yani labda kwa kuanzia umri wa miaka mingapi, yani chini ya miaka fulani Maudhui yanaweza yakawa ni ya kuudhi, lakini kwa muda ule wa saa 8 hili imekaaje? Mchana kabisa, lakini unaambiwa kwa maudhui ya muda huu, yani maudhui hapa labda mtoto wa miaka 15 kushuka chini yatakuwa ni ya kuudhi.
Ndio hapo niliposema awali kwamba tuna tatizo kubwa sana la kupanga maudhui na kujua kwamba kipindi hiki kina maudhui gani na yanakwenda kwa muda gani. Kwa mfano kwa mchana kama huwezi ukaweka kipindi kwamba hiki wanapaswa kuangalia watu kuanzia miaka 18 na kuendelea. Itakuwa si rahisi chini ya usimamizi wa wazazi.
Wakiwa chini ya usimamizi wa wazazi. Na kwa muda huo mzazi yuko wapi?
Wazazi sasa hiyo wanalijenga taifa na kuisaka shilingi.
Yuko kwenye kuhangaika.
Kwa hiyo kidogo sasa itakuwa ni shida, na yuko labda na kaka wa kazi ama dada wa kazi pale nyumbani, ni vigumu sana wakati fulani kwa hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto anameza vile vitu ambavyo viko juu ya uwezo wake. Kwa hiyo hii ni changamoto, na nafikiri na kwa mamlaka ya mawasiliano pia ambao wao ndio wanaangalia maudhui yanapangwa kulingana na taratibu zinavyoenda. Na sisi watu wa televisheni tusingoje sana mamlaka itu mpaka ije kwa ukali, wakati ambapo sheria za utangazaji zenyewe zinataka sasa tuelekee na tujikite katika huko. Kuna baadhi ya televisheni zinafanya vizuri sana. Ikiwemo nyie mnafanya vizuri sana. Huwezi ukakuta, naweza kusema kwamba vipindi vyenu katika muda huo vinaangalika ukiwa na baba, mama, baba mkwe, mama mkwe, watoto, mnaweza mkaangalia. Lakini ukiangalia televisheni zingine unaweza kukuta watoto wanabaki wenyewe tu ama watoto wanafukuzwa, nendeni. Sasa si vizuri na si utaratibu mzuri. Kwa hiyo hilo linapaswa kuangaliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lina nafasi yake kwa televisheni zenyewe, lina nafasi yake kwa waandaaji, lakini pia wazazi na wenyewe basi kama hiyo ikipita mpaka ikafika, basi wazazi wanapaswa waangalie namna gani hasa ya kulinda ile televisheni yao, ili televisheni ya nyumbani, ili isiathiri sana tabia za mtoto na ukuaji wa mtoto.
Tuje kwa upande labda wa wamiliki wa vyombo vya habari au wakati mwingine wamiliki au wa sera ya chombo. Ni mambo gani hasa wanapaswa kuzingatia ili televisheni mchango wake ubaki kuendelea kuwa na manufaa kwa jamii?
Kwanza tunapaswa kuangalia je, taifa linaendaje? Serikali iliyoko madarakani inakwendaje? Nitoe mfano serikali ya awamu ya tano tayari imekwisha kujipambanua, na hotuba ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli bungeni imegusa ni vitu gani hasa ambavyo vinapaswa kutazamwa. Inaonekana ni serikali ambayo mtazamo wake mkubwa na uanzaji wake ni kutatua kero na matatizo ya wananchi. Wamiliki, wahariri na waandishi wa habari sasa wanapaswa kujielekeza huko, kwenda kuangalia wananchi wana matatizo gani na kuyaweka wazi. Kuyaweka wazi katika maana kwamba na sisi vyombo vya habari, televisheni zisiishie na zenyewe kulalamika kama wananchi, ziende upande wa pili, zikaangalie upande wa pili unasema nini, na mtu akiangalia pale sasa anaangalia kitu ambacho kimetosha, anaangalia kitu ambacho kwa wananchi wanalalamika kwamba tuna hospitali zetu hazina dawa, lakini kwa upande wa pili ina upande wa pili wenye dhamana wa serikali ukijibu na ukieleza mkakati wake kuelekea kulimaliza zile tatizo. Kwa hiyo tusiruhusu sana ulalamikaji ule usiokuwa na majibu, tukajenga jamii ya ulalamikaji usiokuwa na majibu. Sisi kama televisheni, wamiliki na wenyewe wanapaswa sasa kujenga habari na vipindi ambavyo mwisho wa siku vitakuwa mtu akiangalia anaona tatizo lake limewasilishwa, anaona suluhu ya tatizo lake pale pale. Kwa hilo ndio jambo ambalo wanapaswa kulitazama, lakini pia kujikita kwenye habari za maendeleo kama nilivyosema, development journalism, ambayo yenyewe haiendi sana kwenye visa, mikasa, malumbano, inaitoa jamii huko, inaelekeza jamii utatuaji wa matatizo kupitia wewe mwenyewe na serikali kwa awamu ya pili ambayo yeye ndio mdhamana mkubwa wa shughuli za maendeleo. Akitekeleza hivyo, basi ndani ya muda mchache tunajikuta tuna jamii ambayo inakimbia mchaka mchaka kuelekea kwenye maendeleo.
Naam.